Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Jalla jalaluhu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi al-Hannan al-Mannan al-Aziz ar-Rahman المعبود في كل الزمان، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislam, leo ni siku tena nyingine katika masiku matukufu ambayo huwa yakituzungukia kila wiki, siku ya Ijumaa, ambapo Waislamu ulimwengu mzima huwa wakionana siku kama hii kwa ajili ya kukumbushana na kuelezana mambo ambayo kwamba yafungamana na Uislamu wetu. Leo katika mazungumzo ambayo kwamba tunataka kuyazungumza au kukumbushana katika juma ya leo, tunataka kumwangalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kazi gani aliyoifanya alipotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja katika ulimwengu hunu, kazi aliyoifanya kuwatoa wale Waarabu ambao kwamba aliwapata katika wakati ule wa ujahilia, wakati ambao kwamba sote sisi tumepita madarasa, hata kama hukusoma, lakini hakuna mtu ambaye kwamba haelewi Wakati wa ujahilia sura ilivyokuwa ilikuwa hali namna gani? Ilifikia hali mpaka ikawa Mwarabu ikiwa itakuwa amebashiriwa kuwa mke wake nyumbani amezaa mtoto wa kike, basi huwa tayari. Qur'ani yatuambia wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Yani hali ilivyosikilia wakati wa Waarabu ni kwamba ilifikia wakati ikawa mtu akiambiwa mke wako amezaa mtoto wa kike, basi huwa akijificha ficha na watu, huwa ni kama aibu ile. Kwa nini mimi mke wangu amezaa mtoto wa kike? Wengine walisikilia daraja ya kwamba huenda wakamtukua yule mke, yule mtoto wa kike ikiwa bado ni mdogo yungali hai, akamzika kabisa akiwa hai. Huu ni wakati wa ujahilia ulipofikia. Isitoshe, wengine walikuwa wamefikia wakati hutengeneza miungu yao wenyewe, wengine hutengeneza nini masanamu, kisha ikatokea lile sanamu ukaliweka mbele, ikawa yeye mwenyewe afanya nini, yuwaliabudu. Lakini kipindi cha muda wa miaka 23 kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka kufariki, ikawa Mtume ameweza kuifanya kazi kubwa ya kuwatoa wale Waarabu katika hali ya ujahilia na kuwatia katika hali ya kustaarabika kwa kipindi kichache. Tunataka kusoma leo kuangalia ni kazi gani ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au ni njia gani ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizitumia kuwatoa hawa Waarabu katika hali hii kuwapeleka katika hali ya kustaarabika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii niliyotangulia kuizungumza atuambia kwa Mwenyezi Mungu huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye kwamba ba'atha fil ummiyina, ametumiliza katika umma ule wa Kiarabu ambao kwamba ulikuwa haujui kusoma wala kuandika. Alimtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alimtuma afanye kazi gani? Kazi ambazo kwamba alikuja kuzifanya mtume ndio hizi, na sisi angalau wakati huu ambao kwamba tuko sasa twaweza tukajifunza tukajua ni namna gani tukitaka na sisi kuongoa katika hapa tulipo kwenda mbele zaidi ya hapa. Kazi ya kwanza aliyoifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni yatlu alayhim ayatihi, alikuwa akiwasomea hii ni Al-Qur'anul Karim. Kazi ya pili, wayuzakihim, akaja kuwatakasa. Kazi ya tatu, wayuallimuhumul kitaba, alikuja kuwafunza namna ya kuisoma Al-Qur'anul Karim na namna ya kusoma vitu vingine. Na jambo la nne ambalo kwamba amewafundisha au alilotumia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal hikma, kuwafundisha namna ya kuwa na hikma, vipi utaitumia. Haya ni mambo manne ambayo kwamba yameshikana. Lau moja litapungua peke yake, basi bado katika yale mambo manne hazijaungana wala hakutokuwa na faida katika mambo manne yale. Tulisome moja baada ya moja na tulifungue ili tuweze kufahamu kwamba Mtume alikuwa akiifanya kazi gani. Jambo la kwanza tulilozungumza ni yatlu alaihim ayatihi. Mtume kazi aliyokuja kuifanya kuwatoa Waarabu katika hali ambayo kwamba walikuwa nayo na kuwaingiza katika hali ya ustaarabu, alikuja kuwasomea hizi aya za Mwenyezi Mungu. Aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaposema kuzisoma hatumaanishi ya kwamba ni kusoma huku tunakosoma sisi sardan, yani tuisoma tu Qur'ani. La, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alichukua dori ya mambo matano katika Al-Qur'anul Karim. Jambo la kwanza ilikuwa ni at-tilawa, jambo la pili ilikuwa ni al-hifdh, jambo la tatu ilikuwa ni al-fahm, jambo la nne ilikuwa ni al-i'tibar, na jambo la tano ilikuwa ni at-tatbiq. Sisi mahali ambapo kwamba tumefeli kama Waislamu Ni kwamba sisi huwa tukiona tukisoma Qur'ani kwa mayaka juzuu kwa siku, mtu kasoma juzuu 5 6, huwa waona umekwenda sana. La, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakutaka tukome kwenye kuisoma sardan peke yake. Alitaka tuisome Qur'ani sardan na pia tuihifadhi, tuifahamu, tuizingatie na tuitabikishe Al-Qur'anul Karim katika maisha yetu. Hii ndiyo kazi aliyokuja kuifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kazi hii matunda yake yalikuwa ni yapi? Matunda yake ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotumilizwa, sote twajua na twafahamu Uislamu ulikuwa umetawala pembe zote za dunia. Wakati Mtume alipokuwa amehama ndani ya Makka akaenda Madina, akaenda akajikusanya, akawaunda Waislamu, akawaunda masahaba. Alipotoka kule kuja kuiftahi Makka, ikawa Uislamu tayari umeshika nguvu. Mtume alitosheka? La, Uislamu ikawa umekwenda mpaka ukafika sehemu za Andalus, Spain. Uislamu ikawa umekwenda umefika mpaka sehemu za Antakia, Turki, umeenea kila mahala Uislamu. Swali ni kwamba je, kuenea kwa Uislamu huu katika ulimwengu wote ulienea kwa hizi elimu za kisasa ambazo kwamba tutaziona ndio elimu kubwa za science na jiografia na mfano wake, au ilikuwa ni kwa kupitia Al-Qur'anul Karim? Jawabu ni kwamba ilikuwa ni kupitia kwa Al-Qur'anul Karim. Hii Qur'ani ndiyo ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwarakizi wale masahaba katika kuifahamu na kuitambua, na ndiyo akaweza kutawali ulimwengu wote wakati ule. Lakini tulipokuja kujisahau tu pap, angalia leo namna tulivyojauza, imekuwa sisi Waislamu tuliotawali ndio tumekuwa hasa tumefanya nini? Tumetawaliwa. Na wenzetu wale wa magharibi hawakai wakawa wamelala tu, ndugu zangu, la, wale huwa waketi wakipanga mipango kadha wa kadha. Siku moja mimi nilikuwa nikimsikiza mmoja katika mashekhe azungumza zile protokoli za kimagharibi na Mayahudi, namna gani wapanga kuubomoa Uislamu. Asema kwamba waliketi wale Mayahudi na Waamerika wapanga kwamba ni njia gani tutatumia sisi kuuvunda huu Uislamu, kwa sababu Uislamu wauangalia waona umetawala ulimwengu. Asema kwamba mmoja katika wale mashekhe, a'udhu billah, mmoja katika wale walihudhuria katika ile jalsa ya kwamba wataka kupanga namna gani ya kuubomoa Uislamu, alisema kwamba mwida hawa wana Al-Qur'anul Karim, sisi hatuwezi kuwatawali, ni lazima tutafute mbinu na njia za kujaribu hii Qur'ani wawe hawanayo hawa. Ikawa wale waliohudhuria pale washindwa namna gani tutaweza sisi kuiondoa Qur'ani, kwa sababu ikiwa tutachukua misahafu tuichome, Qur'ani hiyo kwenye vifua vya watu imehifadhiwa, ni njia gani tutaifanya? Yule bwana alitoa ila akamwambia, la, mimi sijamaanisha hilo. Akamwambia, mimi ilikuwa namaanisha ya kwamba tuwawate wawe waisoma hii ni Qur'ani sardan peke yake, yani wawe waisoma kibabgha, hawaelewi Qur'ani yawaambia nini. Bas ikawa wao ndio wameshika nini hatamu za kwamba hata mkataka kuletewa misahafu nyinyi tutawaletea sisi, lakini ili mradi msielewe Qur'ani yawaambia nini, nyinyi someni mayaka tu basi. Kwa siku maliza juzuu, kwa siku maliza juzuu 5 6, lakini huelewi ile Qur'ani ya kuambia nini. Ndivyo wanavyotaka wao. Kisha wao wakaja wakaifungua Qur'ani, wakafahamu Qur'ani yasema kitu gani, kwa sababu hizo science, geography, elimu zote unazoziona ziko ndani ya Al-Qur'anul Karim. Wao wakaja kuitumia Qur'ani wakatupiga nayo sisi, na leo ikawa sisi ni dhuafa, wao ndio wameinuka wametawali. Hizi ni mbinu ambazo kwamba kila wakiketi wao huwa wakizipanga ni namna gani sisi tutaweza kuwatawali hawa watu. Kwa hiyo maashara almuslimin, tunapozungumza Al-Qur'anul Karim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuja kuwaondoa wale Waarabu katika hali ile. Sio Al-Qur'anul Karim kuisoma peke yake kwa mayaka, bali ni kuisoma, tuihifadhi, tuifahamu, tuizingatie na tuitabikishe katika maisha yetu. Na tukisema kuifahamu na kuizingatia pia kuna tofauti. Unaposoma alam naj'al lahu ainain mathalan, Qur'ani yatuambia hatukumjalia mwanadamu akawa ana macho mawili.
Ushafahamu? Naam, mwanadamu ana macho mawili, lakini kuizingatia ni kwenda mawara alfahamu, nyuma ya fahamu. Je, lile jito mpaka kuona lina namna gani? Focus iliyoko baina ya hapa na mpaka pale ninapoona mimi kuna kitu gani? Hii ndio i'tibar, kuzingatia. Na mfano wake, hii ni mifano ya haraka haraka ambayo tuitoa kama ukumbushana, lakini tuna haja kama Waislamu ya kukielewa hichi kitabu chetu cha Al-Qur'anul Karim. Na mara nyingi tukizungumza lugha kama hizi, watu huwa pengine huona sisi tushafika tena wakati ya kwamba tushakuwa watu wazima, tuna mafamili, tuweza namna gani? La, tusifunga sisi katika hali kama hii. Sasa hivi ulimwengu umepanuka, kuna ulimwengu wa internet, kuna ulimwengu wa telescope na mfano wake. Yani maendeleo yamekwenda mbele katika nini ulimwengu. Si lazima kwamba mpaka ukatafute mwalimu au namna gani au uanze madarasa kuanzia faslu awal mpaka faslu la. Kila mahali sasa hivi kumejaa walimu. Mtu aweza kutafuta mwalimu tu wa tuition aweze kumfahamisha na kumweleza. La, huwezi, aweza kufungua internet, kila kitu kiko, ili mradi tuwe na wahi kama Waislamu tuweze kujua kwamba Al-Qur'anul Karim yatueleza nini. Jambo la pili ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelieleza ni wayuzakihim wayuallimuhum. Jambo la kwanza ilikuwa huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi. Kwanza alikuja kuwasomea aya zake. Jambo la pili wayuzakihim, kuja kuwatakasa hawa ummati Muhammad. Kuwatakasa ni maana ya at-tarbiya. Yani lau kama itakuwa Muislamu ana maalumat, ana elimu zimejaa katika akili yake, lakini akawa atakosa tarbia, pia bado hajakamilika. Kazi alikuja kuifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya pili ilikuwa ni kuja kutupa tarbia na kututakasa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanadamu zitu ziwili. Kitu cha kwanza alichompa, alimpa akili, kisha akampa na nafsi. Akili kazi yake ni kujaza maalumat, na nafsi kazi yake ni kujaza nini? Ni kujaza tarbia na tazkia. Ndio ile hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika si lingine mimi Mtume nimetumilizwa kuja kuwafundisha makarimul akhlaq. Yani innama ni adatu hasr, kana kwamba Mtume atuambia hakuna kazi nyingine yoyote ambayo kwamba nimekuja kuifanya mimi isipokuwa ni kuwafundisha nini? Ni kuwafundisha tarbia. Kwa hiyo jambo la kwanza ni taalimu alquran. Jambo la pili ni at-tazkiya, kuzitakasa nafsi zetu. Jambo la tatu akatwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu katika aya hii akatwambia kwamba wayuallimuhumul kitaba, na kuwafundisha nini? Alquranul Karim. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba innama bu'ithtu muallima. Kule atuambia innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, na hapa atuambia innama bu'ithtu muallima. Mtume amekuja kutufundisha tarbia na akaja kutufundisha nini? Kutufundisha mambo ambayo kwamba yafungamana na dini yetu. Na jambo la mwisho ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuja kutufundisha ni al-hikma. Jambo la nne ni tuwe na hikma katika mambo yetu. Najaribu kwenda haraka haraka kwa sababu ya wakati, na hili ndio jambo la mwisho ambalo kwamba ni rabti ya haya yote. Ikiwa mwanadamu atakuwa na elimu nyingi, mwanadamu utakuwa na tarbia, mwanadamu utakuwa na uwezo wa kuwafundisha watu na kuelimisha watu, lakini ikawa utakosa hikma, ikawa utakosa namna ya kwenda na wale watu, basi haya yote ambayo kwamba umejifunza ni kana kwamba ni habaan manthura, wala hayana kazi yoyote. Na hapa ndipo ambapo kwamba wengi huja wakafeli. Mtu aweza wewe ukaenda nje kule ukaenda ukasoma jamia katika minal jamiat zilizoko nje, ukawa umekuja hapa umsafi na elimu yako, ikiwa umechukua katika masala ya fiqh au umechukua katika masala ya lugha na mfano wake, lakini ukija hapa ukawa wewe utawaona watu wote waliokuwa hapa ni kwamba hawaelewi kitu, wewe ndio una elimu sana, basi watu hawawezi kunufaika na elimu zako. Lazima ukija hapa uelewe namna gani wewe utaamiliana na wale watu. Kuna kisa kimoja ambacho kwamba nataka kumalizia khutba yetu hii ya leo.
Mmoja katika wanazuoni wa nyuma, wengine wasema ni Ibn Sina, wengine wasema la ni mwingine, aliwahi kumfundisha mtoto wake ilmu al-mantiq. Alimfundisha ilmu al-mantiq kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kisha akamwambia, haya, nenda sasa, kesho tutakatuje tufanye mtihani wa hili somo tulilolisoma. Yule mwanafunzi akaenda akafungua kitabu kutalii kutoka mwanzo mpaka mwisho, kama sura ijulikanao namna yake vile. Mtu akisoma huwa ile maswali ya mtihani huja katika lile somo. Siku ya pili alipokuja yule shehe akamwambia, hicho kitabu kifunge kile kando, nataka uende uingie sokoni pale ukae tu mpaka jioni, kisha uje uniambie umeona nini na umeelewa nini. Huo ndio mtihani wa darasa yetu ya mantiki. Yule mtoto akashangaa, lakini madamu ni amri ya ustadhi atafanyaje? Ikabidi aende. Akaenda akaingia sokoni pale akaketi. Sokoni muelewa lugha zinazozungumza pale, yule yuauza, yule yuanunua, yule asema kadhaa, kila mmoja na lugha zake. Kijana ameketi mpaka jioni. Ikifika jioni arudi kwa shekhe. Shekhe amuuliza, naam, umeelewa nini wewe ulipokuwa umekaa pale sokoni? Mwanafunzi amwambia shekhe, wote wale wajinga bana, hawaelewi chochote wala hata sielewi wazungumza kitu gani. Shekhe akamwambia, yaonekana bado haujaelewa wewe hili somo nilokusomesha, kaa tena nikusomeshe. Akamweka chini tena akamsomesha kwa mara ya pili, mwanzo wa kitabu mpaka mwisho wa kitabu. Akamwambia, haya, kesho ni mtihani. Mwanafunzi akaja tena na kitabu, angojea maswali aje, akija ambao nenda sokoni tena. Sasa hii mara ya pili mwanafunzi akaona, hapa lazima kuna kitu, manake shekhe na kuna kitu ambayo akitafuta hapa. Ikabidi sasa atumie akili yeye. Mwanafunzi akaenda pale akaa sasa amekaa kwa makini apeleleza kwa zungumza nini pale. Alipoingia pale amekaa azungumza, wana watu wazungumza, ndio walioko sokoni hawajasoma wala hawaelewi chochote. Yeye ni msomi lakini amekaa wasikiza wale wazungumza nini. Kisha baadaye ikaja kamkliji kwamba haya mazungumzo yanayozungumzwa hakuna mtu anayepuzuka hapa, ni maneno ya akili. Hakuna mtu ambaye azungumza ni wandazimu, ni watu na akili zao hawa. Akaketi kufika jioni akarudi kwa shekhe. Shekhe amuulize, naam, umeelewa nini? Akamwambia shekhe, naam, nimekwenda kukuta kwamba wote waliokuwa pale ni watu wana akili zao timamu, isipokuwa tu hawaijui misamiati hii ya kimantiki tuliyosoma sisi, lakini kwamba wana akili, ni watu na akili zao na wafahamu kila kitu. Shekhe akamwambia, sasa ndio umeelewa mantiki. Mantiki ni nini? Mantiki ni somo la akili. Wewe leo nenda mashambani kabisa kule mashambani kwa mtu ambaye kwamba haelewi hata ulimwengu waendelea vipi, umwambie kwamba glasi hii ndani kuna maji na glasi hii ndani kuna soda, atakwambia haiwezekani. Itakuwa hivi glasi moja ndani kuna soda na vile vile kuna nini? Kuna maji. Ni mtu hajasoma, lakini akili yamwambia kwamba haiwezekani kwamba ndani ya glasi moja kuwe kuna nini? Kuwe kuna soda na kuwe kuna nini? Kuna maji at the same time. Ukija kwa watu wa mantiki wakwambia adhiddani la yajtami'an. Sasa huu msamiati wao hawajui, huu msamiati watu hawaujui, lakini wewe kama ulivyosoma, wewe kama msomi, watakiwa utoke utokako, utumie hikma zako, uiteremshe elimu yako katika wale watu, ili uweze kufahamiana nao, ili uweze kuelewana nao na ujenge fikra zako wewe na wale watu. Hapo ndio itakuwa hikma imefanya nini, imetumika. Lakini ikiwa utatumia faudha, na wengi ambao kwamba huja kutoka nje wakikosea katika hili tu, hikma peke yake. Kwa hiyo utakuwa umejaza ilmu, umejaza tarbia, umejaza kila kitu, lakini ikiwa itakuwa wewe wakosa hikma ya kujua kwenda na watu na kujua kuelewana na watu, pale ndipo ambapo kwamba utakuja kuanguka kabisa. Kwa hiyo maashara sadat alhudhur, haya ni mambo manne ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo aliokuja kuweza kuubadilisha umma ule wa ujahilia kwa muda mchache kabisa wa miaka 23, akawatoa katika hali ile ambayo kwamba walikuwa na ni hali ambayo kwamba tumeieleza ya kuabudu masanamu na mfano wake, akaja akawatia katika hali ya kustaarabika kwa muda mchache tu, ika Uislamu umetawala sharqan wa gharba. Kazi alizofanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni hizi nne ambazo kwamba tumezisoma sasa hivi kwa njia ya haraka haraka, lakini inahitaji tafsiri ya hali ya juu na mfano wake, hasa katika masala ya Al-Qur'anul Karim. Turakize sana katika kuifahamu Al-Qur'anul Karim. Insha Allah, kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana.
والله سبحانه وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر التواب الكريم.